Mwashamu Baba Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya, askofu wa jimbo letu kuu la Dodoma, Mheshimiwa sana Baba Mkuu wa Shirika, Mheshimiwa pia Baba Mshauri wa Mkuu wa Shirika, Mheshimiwa Baba Grayson, Vika wa watawa jimbo letu kuu la Dodoma, Waheshimiwa mapadre wenzangu, mafrateri, watawa wote wa kike na wa kiume, waumini wapendwa, wageni kutoka sehemu mbalimbali, na sisi sote wageni waalikwa wote, tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Mwashamu Baba Askofu Mkuu, tunakushukuru sana kwa kuweza kutenga siku hii ya leo iwe maalum kwa ajili ya ufunguzi wa kituo hiki cha sala. Ndani ya dekania yetu tuna neno huwa tunalitumia tafiti moyo. Tafiti moyo. Unaweza ukawa na siku kadhaa mbili tatu za tafakari, unaweza ukawa na siku moja ya tafakari, unajitafiti na unajitathmini juu ya mahusiano yako na Mwenyezi Mungu. Kumbe tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kituo hiki kuweza kuwa ndani ya dekania yetu. Tunasema asante sana kwa uwepo wako na asante sana pia kwa misa takatifu pamoja na neno takatifu ulilotumegea. Tumshukuru Mungu pia kwa makofi. Waraka Mtume Paulo wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 12 kuanzia ile aya ya 12 na kuendelea, anaongelea juu ya mwili. Mwili mmoja lakini una viungo vingi. Na huu ndio utajiri wa mama kanisa. Kuna mapadri wa jimbo, kuna mapadri wa shirika, kuna masista, mashirika ambayo yameanzishwa ndani ya jimbo, mashirika mengine ya kitawa ambayo yameanzishwa na wanashirika mbalimbali, na kuna karama tofauti tofauti. Na karama hizi na mashirika haya na vituo hivi vinavyokuja pamoja, kila shirika linapofanya na linaposimamia karama ambayo Mungu amewajalia, basi tunaona utajiri wa kanisa. Na ndivyo ilivyo ndani ya jimbo letu, hususan ndani ya dekania yetu. Tumshukuru Mungu kwa makofi. Mwenyezi Mungu ametujalia pia mashirika mbalimbali ndani ya dekania yetu. Kila shirika linafuata taratibu ya karama zake, na ndio maana tunaona kuna utofauti mwingi sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi hiyo, na tungesema kwa njia pekee karibuni sana wenzetu, ndugu zetu wa Carmelite ndani ya dekania yetu, na hasa kwa jambo hili jema ambalo mmeweza kulifanya la kujenga kituo cha sala, kituo ambacho kitakachotusaidia tuweze kuja kwa ajili ya mafungo au tafiti moyo siku fupi fupi kwa ajili ya ukuzi wa maisha yetu ya kiroho. Namshukuru sana, tunawashukuru sana. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki na kuwaimarisha, kuwaongoza katika hilo. Kumbe wajibu wetu uliobaki ni sisi sasa kuitikia, kuonesha mwitikio chanya katika hilo ambalo wenzetu wametuwekea. Kama alivyosema Mhashamu Baba Askofu Mkuu, tulitumie eneo hilo, tulione kwamba ni la kwetu, ili mwisho wa siku nasi tuweze kuendelea kukua kiroho zaidi.